Mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe amedai kwamba anataka kumsaidia mzee fulani hivi kutoka huko mkoani Iringa, ambapo huyu mzee kipindi cha nyuma alishakuwa tajiri sana, mwisho wa siku akafilisika kulingana na heka heka za hapa na pale. Kwa tafsiri hiyo, Diamond Platnumz amedai kwamba anajifunza vingi kwa sababu yeye mwenyewe pia tunafahamu siku za hivi karibuni aliweza kututangazia na kudai kwamba ana ndoto za kuwa bilionea. Kwa hiyo anadai kwamba ana haki za kujifunza kwa wazee kama wale. Huyo mzee anatokea mkoa wa Iringa na nadhani amekuwa ni maarufu kwa sababu amecheza baadhi ya tamthilia tofauti tofauti, lakini ni mtu ambaye alishakuwa tajiri sana kipindi cha nyuma. Anafahamika kama Anko Makosa, ingawa kuna interviews nyingi ambazo watu wamemfanyia, kuna interviews nyingi ambazo ameweza kuongea maneno kwa hisia kali kama mtu ambaye alishia kufanikiwa akafirisika. Lakini Diamond siku ya jana ameweza kuongea na kudai kwamba anaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako unahisi Diamond kwa nini ameamua kufanya maamuzi haya sasa hivi? Na je, kweli, kwa sababu ile video ukiangalia ina miaka 3 imeshapita.
Yes.
Je, ni kweli ameona hiyo video leo? Na je, ni kweli hiyo video kaiona kweli au kuna namna ambavyo anatamani afanye ili na yeye aweze kufanya income fulani kwenye muziki wake?
Kwanza unajua yule mzee kiufupi ni kwamba sio kwamba ni mwanamuziki, ni moja ya mzee ambaye alikuwa ameshafanikiwa sana. Najua ile interview, najua baada ya kuiweka pale Diamond ndo watu wengi wakaanza kufahamu kwamba kuna ile interview ilifanyika. Najua ile interview ilifanyika kama miaka 3 nyuma. Na of course ni moja ya mtu ambaye inasemekana alikuwa tajiri kweli kweli pale mkoani Iringa. Ni moja ya matajiri wa zamani. Unaambiwa enzi hizo miaka ya 90 yeye ndo alikuwa anamiliki mabasi. Kwa hiyo ni moja ya mzee ambaye alifanikiwa kweli kweli. Na kusema kwamba Diamond ana labda anatamani kuna maslahi ambayo ameweka kwa yule mzee, sidhani, kwa sababu ukiangalia mzee sio msanii kiufupi, na sio kwamba ni mtu ambaye anafanya shughuli za sanaa. Hiyo ni story tu ya maisha yake binafsi, labda kwamba anataka kumrudisha kwenye game, labda kuna maslahi mengine, lakini sidhani kihivyo, kwa sababu ukiangalia mzee sio mzee wa tasnia. Yaani ukiangalia ile interview yake, video yake kiufupi, sio mzee ambaye kwamba alikuwa kwenye tasnia sijui ya muziki, alikuwa mwimbaji kama kina sijui kina Feruzi, sijui kina nani wa enzi hizo au kina Majani nini. Alikuwa tu ni mzee ambaye tayari ameshatoboa zake maisha. Kwa hiyo sidhani kama kuna maslahi kihivyo, ila tu ukisikiliza ile interview yake kama umebahatika kuisikiliza, ni moja ya historia moja, mzee anadisia historia moja ambayo makini sana. Yaani ukitulia na kama sasa hivi umefanikiwa kuokota vichenchi, basi lazima utumie vichenchi vyako kwa umakini zaidi, kwa sababu kuna leo na kesho. Yaani ndo anachokizungumzia hapo, kuna leo na kesho, na yeye mwenyewe hakutarajia, ni watu ndo waliopambania yeye kumwangusha. Yaani kuna watu walikopo nyuma wakimpambania yeye kumwangusha. Kwa hiyo yeah.
Lakini ukiachana na hilo, ukisikiliza vizuri ile interview design fulani, kipande ambacho Diamond Platnumz ameweza kukikata ni kama amedhihaki watu fulani ambao pengine huwa anawasaidia baadaye wanachoropoka. Nikizungumzia Harmonize alimsaidia by the way akachoropoka. Dudu Baya sio mtu ambaye aliondoka uzuri, yani asilimia kubwa ile familia ambayo mara nyingi amekuwa nayo akiisaidia haijaondoka vizuri, na kipande ambacho Diamond mwenyewe ameweza kukirecap na kukiposti, amekikata hicho ambacho huyo mzee amezungumza na kudai kwamba kitu ambacho kilimfanya afilisike ni wema kupita kiasi. Sasa sijaelewa, pengine Diamond ameamua kutupa dongo kwa wale watu ambao pengine alishawahi kuwasaidia mwisho wake wakasepa.
Inawezekana pia kwa sababu hata huyu pia kama ulivyosema hapo, historia ya huyu mzee ni alikuwa anasaidia watu, yani watu wake wa karibu ndo watu waliomsaliti. Yaani watu wake ambao aliwaamini na kuwapa vitengo ndo watu waliomsaliti. Kwa hiyo inawezekana pia akawa amejifunza kitu kutokana na pia na watu ambao aliwasaidia kutoka mwanzo mwenye Diamond Platnumz. Ndio maana ameamua kumshika mkono huyu mzee.
Mfuatiliaji wangu, nataka nikupe tukio zima na kwa nini Diamond kaamua kuposti hichi ambacho ameweza kukiposti, ili angalau uweze kupata picha ni kitu gani ambacho pengine kimetagetiwa na lengo kubwa la Diamond kuposti hichi ni nini, kwa sababu ukifuatilia hii post utaona imechokonolewa kutoka sehemu nyingi sana. Kuna media imetoka, I mean imetoka Da 24, imetoka Mali Media na vitu vingine kama hivyo, na maana imefika kama media 7 6 hivi. Ina maana Diamond amepata kipande ambacho pengine angekuwa aliona huko ambako ilitoka toka siku ya kwanza, basi pengine angepata uhalisia. Kwa hiyo kuna namna pengine ambavyo amekifanya. Nikupe kitu fulani hivi pengine ambacho unaweza kuwa huelewi mfuatiliaji wangu. Diamond aliposti kwenye Insta story yake, ninavyokusomea sasa hivi ni one day point something, maana yake ni siku kama imeshapita hivi, na nadhani hii ameipini.
Ameipin ili isiweze baada ya masaa 24 ku expire. So hata kama na simu hapo unaweza ukaingia ukaona ni namna gani pengine Diamond ameweza kuandika. Lakini kusomee kitu ambacho baada ya kuposti hiyo short clip ambayo ina sekunde I think kama sekunde 5, I mean yes, sekunde kama 30 hivi, ameandika maneno haya hapa: pata wasaha wa kutazama interview hii, inafundisha mengi sana kwenye maisha.
30 hivi. Yeah.
Na kwa yoyote anayefahamiana naye mzee huyu, naomba aniunge naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. Unataka kuniambie huyu mzee ukimtazama kwa umri alionao ana uhitaji wa nini? Nyumba, pesa au ni nini?
Ukiangalia kwa haraka haraka kiumri umeenda, labda kama asaidiwe tu kupata zile biashara zake ambazo alizumiwa japo ni muda, inawezekana pia akarudishiwa kwa sababu
Unataka kuniambie Diamond anaweza kumsaidia zaidi ya milioni 10 labda?
kwa uwezo wa Diamond kwa sasa hivi anaweza kampa hata kitengo pia. Inategemea pia na elimu ya huyo mzee labda, kwa sababu hatujajua elimu yake kindani kihivyo, lakini pia anaweza kampa hata mtaji, si unajua anaweza kampa chochote tu ambacho mwenyewe atahitaji. Hapo mimi nachokiona kwamba akikutana naye, kikubwa ambacho akikutana naye huyo mzee ataulizwa kwamba unahisi unataka nikusaidie nini ili uweze kurudi kwenye piki.
Lakini nikukumbushe historia za nyuma kidogo. Wazee kama hawa mara nyingi huwaga wanatumika vibaya. Tunamkumbuka mzee wa Mjegeje, by the way, dakika za mwishoni hivi alitumika tumika, alitumika tumika, mwisho wake akafa bila kugeni kitu. Tunafahamu mpaka dakika za mwisho anafariki, na maana matibabu yalikosekana.
Yeah. Yes.
Mzee wa Mjegeje nadhani sio mgeni, amehusishwa kwenye video za Harmonize na vitu tofauti tofauti.
Alikuwa anatumika sana.
Yes, lakini kuna mzee sasa hivi anaitwa mzee Dereva Maroli, nadhani unamfahamu, ana bleach hivi hafu hafu, nini ameweka kama kaweka bleach, na by the way naye huenda kama anatumika.
Yeah. Na kama bleach hadi kwenye madevu hivi.
Kwa hiyo inawezekana hawa wazee kuna namna kwenye imani za watu kwenye industry zao wana faida nao.
Ni kama biashara hivi.
Wapo kibiashara. Wewe unalionaje kwenye hilo?
Inawezekana pia.
Kwa sababu sio yeye, nadhani ni mzee wa Mjegeje Mpili by the way, mpaka sasa hivi wanampiga biashara, lakini sina imani kama wamemtengenezea maisha mazuri kiasi hicho kulingana na the way ambavyo alikuwa amehit. Tunafahamu mpaka alifikia kipindi akawa BA ya mbarozi ambassador ambaye alikuwa ana promote jezi, lakini ukikutana naye mtaani sio Mpili yule ambaye pengine kwenye mitandao tunamuona.
Ambaye ya kweli kama kuna kinamna, lakini all in all hatujui ambacho, kwa sababu watu wengi huwa anawashikaga Mondi, kusema cha ukweli, ukiwaangalia huwa wana mafanikio. Hata ukimwangalia Baba Levo ni mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo inawezekana pia labda Mondi ana maslahi naye sawa, lakini pia akimshika kuna asilimia kubwa sana za mzee huyo kufanikiwa, yani kwa haraka haraka. Mimi naona watu ambao wamewashika Mondi sidhani kama anawapiga dili sana, hata kama anawapiga dili basi sio kiivo kwamba kupelekea kwamba hata akashindwa, yani akaishi maisha yale duni sana. Yani sina mfano wa mtu ambaye ameshikwa na Mondi na akaanguka, ukitoa Rich Mavoko tu. Hakuna mtu mwingine ambaye kwa haraka haraka. Na inaonekana pia hata Rich ya kuondoka vizuri, labda ingeondoka vizuri isingekuwepo kiivo. Na sio kama yes.
Lakini ukienda kiimani kuna makundi tu mawili. Hata masuala mazima ya kwenye jamii yetu tunawajua sana makundi mawili. Vijana unajua ni watu ambao pengine kuna wakati wanapotea, wanafanya nini, movement za hapa na pale zinakuwepo nyingi. Kuna makundi mawili, nazungumzia makundi ya wazee pamoja na watoto. Kishirikina pia sijafikiria wala sina experience sana imani hizo, lakini kishirikina pia hawa watu huwaga wanafaa sana. Na sielewi, unajua mziki pia una masuala ya uchawi kama ambavyo Diamond huwaga anatuhumiwa na vitu vingine. Hauoni labda kuna maslahi ya namna hiyo labda kwa ajili ya nyota na vitu vingine?
Yani kwamba mtu mzima Diamond anataka kutumia nyota ya makosa.
Sijajua, lakini pengine kwa sababu mwisho wa siku tuna makundi hayo mawili ambayo pengine tunayahitaji.
Yeah, kweli sijui labda yeah.
Kwa sababu ukikumbuka vizuri, nikukumbushe kitu, tunapozungumzia Founder by the way, hapo katikati alihiti sana kwa sababu ni mtoto.
Yeah, Dogo Founder. Yes.
Yes, kwa hiyo kuna watoto wanahiti sana na wazee wanahiti sana wakiwa wamesogezwa karibu na watu fulani. Kuna namna gani? Kwa sababu mwisho wa siku waga wanapotea.
Swali gumu sana. Labda tukimpata mmoja ambao anawatumia watu kama hao anaweza akatujazia maswali yetu ambayo tunajiuliza. Najua hata wewe pia mtazamaji utakuwa na maswali mengi ambayo unajiuliza kwamba ili swala kwamba umezungumzia swala la Founder kutumika au mzee Mpili wa kina nani, watu kibao wametoa mfano hapo kwamba wanatumika kinamna moja ama nyingine. Mtazamaji anaweza akatuambia kwamba ni kweli kwamba hawa watu wakitumika kuna imani ambazo zinahusishwa na, yani wanahusishwa nazo.
Anaweza akatuachia pia comment, sehemu ya comment section ya.
Yes. Sehemu ya comment section by the way unaweza mtazamaji ukatuachia, lakini kama huja subscribe basi tumkumbushe.
Yeah, make sure una subscribe kwa sababu hapa ndo unapata taarifa nyingi na zinazokuwa na uhakika zaidi masaa 24 siku 7 za wiki.
Lakini pia kama umevutiwa na kipindi hiki unaweza ukadrop comment yako and then tutajua namna ya kuboresha, lakini pia kama kuna sehemu tupo wrong you can tell us.
Kikubwa make sure una subscribe then unatuachia comment hapo. Hapa amezungumzia swala zima kwanza la kusema wazee wanatumika, yani watu kama watoto sio wazee wanatumika kwenye masuala mazima ya watu wasanii, na masuala mazima kwamba huyu mzee ambaye anahitajika au Diamond Platnumz ameshare kile kipande chake katika Insta story yake, kwamba mzee huyu anataka akatumike tu pale na mwisho wa siku ataachwa tu kama mzee wa mjegeja na watu wengine ambao walitelekezwa. Utatuachia comment hapo sehemu ya comment section, make sure una subscribe, si ndio?
Yes, ba tunakupenda na tukutakia siku njema. Hichi tuite Gizani. Ni kipindi cha Gizani, si ndio?
Sio kutoka gizani kuja kwenye mwanga.
Yes, hata hivyo ni sahihi. Karibu, tunafurahia sana uwepo wako na tukutane wakati mwingine.
Yes, bye bye, see you until the next time.